Habari yako mtazamaji wangu wa kipindi chetu cha siasa ya ulimwengu, karibu tena kwa muda mwingine wa mwendelezo wa kipindi chetu cha siasa ya ulimwengu. Mambo ni mengi sana yaliyotokea katika siasa za ulimwengu na hususan siasa za Mashariki ya Kati, lakini kwa leo specifically nataka tuzungumze matukio mawili makubwa ambayo yanaendelea katika siasa za Mashariki ya Kati. Tukio la kwanza ni tukio la mashambulizi yaliyofanywa na nchi ya Israel kupitia jeshi lake, jeshi la Israel Defense Force, IDF, kufanya mashambulizi kusini mwa Lebanon, hasa katika sehemu ya taasisi ya kifedha inayojulikana kwa jina la Qard Al-Hassan, taasisi ambayo inatoa mikopo, imekuwa ikitoa mikopo kwa raia wa nchi ya Lebanon bila riba, bila mikopo isiyokuwa na riba actual. Na kwa upande mmoja mwingine imekuwa ni taasisi ambayo inatoa msaada mkubwa sana katika kwa wananchi wa Lebanon, takriban watu kama milioni moja point something ambao wamekuwa wakisapotiwa na taasisi husika kwa ajili ya kupata mikopo na baadhi ya misaada mbalimbali ambayo inatoka katika taasisi husika ya Qard Al-Hassan. Ukiachilia mbali hapo, imekuwa ni taasisi ambayo inatoa sponsorship za masomo kwa vijana wa Kilebanon takriban 5,000 kila mwaka. Mashambulizi yaliyofanywa na jeshi la IDF hasa yamebebwa nyuma na madai ambayo yametolewa na jeshi la IDF kwamba taasisi husika ni taasisi ambayo iko chini ya udhibiti wa Hizbullah na imekuwa ikiisaidia Hizbullah kwenye kutekeleza baadhi ya operation yake. Kwa hiyo ina maana kuishambulia taasisi ya Qard Al-Hassan lengo lake kubwa ni kuzorotesha sehemu ya mrija wa kiuchumi unaosapoti baadhi ya harakati ya kundi la Hizbullah. Mashambulizi yamefanyika hasa katika maeneo ya Bakaa, maana yake wameshambulia takriban senta 30 za taasisi husika ya Qard Al-Hassan. Vile vile wameshambulia katika maeneo ya pembezoni ya mji wa Beirut. Vile vile wameshambulia pia katika maeneo ya Dahia, katika senta ambazo actually zinafungamanishwa na taasisi husika ya Qard Al-Hassan. Mashambulizi haya tunayachukulia kwamba ni sehemu ya turning point, ni sehemu ya mabadiliko ambayo yatakuja kuonekana siku za karibuni kuanzia baada ya mashambulizi haya ya uelekeo mpya wa kivita. Nchi ya kundi la jeshi la IDF limekuwa likishambulia sehemu nyingi ambazo nyuma zinabebwa na ujumbe kwamba ni sehemu ambazo zinakadiriwa kwamba wanapatikana wapiganaji wa kundi la Hizbullah. Wamekuwa wakishambulia katika baadhi ya maeneo ya makazi ya watu, pamoja na kwamba kuna alert ambayo pia wakati mwingine zimekuwa zikitokea, zikitolewa na wakati mwingine zimekuwa hazitolewi, lakini actually maeneo ambayo yamekuwa yakishambuliwa mara nyingi ni maeneo ya makazi ya watu ambayo yanasadikika kwamba wanapatikana wapiganaji wa Hizbullah. Lakini hiyo ni sehemu ya utekelezaji wa moja katika sera za jeshi la IDF ambayo inajulikana kama Dahia Doctrine, ambayo inairuhusu jeshi la IDF kuweza kushambulia hata katika sehemu ya social infrastructure, katika sehemu ya miundombinu ya kijamii, ili kuweza kutekeleza sehemu ya plani yake ya kupambana na watu fulani au na kundi fulani. Kwa hivyo kutoka katika mashambulizi ambayo wamekuwa wakiyafanya katika baadhi ya maeneo ya makazi ya watu na baadhi ya maeneo yanayotazamiwa kwamba labda wanapatikana baadhi ya wapiganaji au baadhi ya miundombinu ya kundi la Hizbullah, sasa hivi imehamia rasmi katika baadhi ya miundombinu ambayo inaweza ikasupport katika upande wa uchumi wa jeshi au kundi la Hizbullah. Na maana tumeona kwamba sasa hivi wameweza kushambulia katika taasisi ya Qard Al-Hassan. Kushambulia katika taasisi hii kuna ashiria kwamba kuna uwezekano mkubwa Hizbullah na wenyewe wakafanya the same, kwa sababu kwa kipindi kirefu Hizbullah wamekuwa wanaonekana kwamba wanashambulia zaidi katika sehemu za military infrastructure, katika sehemu za miundombinu ya kijeshi katika nchi ya Israel. Lakini mashambulizi yaliyofanyika sasa hivi yanaweza yakapelekea moja kwa moja kubadilika katika uelekeo wa jeshi la au kundi la Hizbullah kutoka kwenye kushambulia zaidi katika sehemu ya military infrastructure kwenda kwenye kushambulia moja kwa moja katika baadhi ya miundombinu kama ya kifedha, kwa mfano mabenki na mfano wake, kwa sababu siku zote kinachoonekana ni kwamba pamekuwa kuna ushindani baina ya jeshi la IDF pamoja na kundi la Hezbollah kwenye technique ya escalation management, escalation dominance. Mara nyingi imekuwa kwamba mpaka sasa hivi toka vita ianze baina ya Hezbollah na jeshi la IDF ni kwamba IDF wakishambulia kwa magnitude fulani, kwa makombora kiasi fulani, basi na Hezbollah na wenyewe wanalipa the same, ili kufanya ile neutrality, kujaribu kuondoa kwamba mmoja aweze kudominate mwenendo wa mapigano. Kwa hivyo kushambulia katika sehemu za kifedha, tafsiri yake ni kwamba muda sio mrefu tunaweza kuanza kushuhudia kwamba Israel, Hezbollah wakishambulia pia katika sehemu za kimkakati za kiuchumi katika nchi ya Israel. Maana yake tunaweza tukaona kwamba muda sio mrefu zikashambuliwa baadhi ya benki ili kulipa kile ambacho kimefanywa na IDF, au kushambulia katika baadhi ya sehemu muhimu kama kule Haifa, katika sehemu za bandari au katika sehemu za sites ambazo labda ni kama zile chemical sites ambazo zinapatikana kule katika sehemu ya Haifa na mfano wake, au katika maeneo mengine ndani ya Israel. Tunategemea kwamba muda sio mrefu kuna uwezekano mkubwa sana Hezbollah wakaweza kufanya na wenyewe mashambulizi ya namna hiyo ambayo inaweza kawa na athari ya moja kwa moja katika upande wa uchumi wa nchi ya Israel. Ukiachilia mbali mpaka sasa hivi kwa upande mmoja au mwingine mwenendo wa vita umekuwa unaathiri kwa upande mmoja au mwingine katika uchumi pia wa nchi ya Israel. Ukizingatia kama ripoti iliyotoka recently ni kwamba kwa kila siku moja jeshi la IDF au nchi ya Israel inatumia takriban dola milioni 143 kwa siku kwa ajili ya kusapoti operesheni zake za kivita ambazo zinaendelea katika upande wa Gaza na katika upande wa kule kusini mwa Lebanon. Lakini vile vile shambulio hili tukilitazama tunaona kwamba kadri siku inavyozidi kwenda mipaka ya vizuizi katika upiganaji inakuwa inaondoka, kwamba mapigano yanakuwa yanahama kutoka katika sehemu ambazo zinawahusu wapiganaji moja kwa moja au sehemu za jeshi moja kwa moja, ukafanya katika kempu, katika zile kambi za jeshi au baadhi ya strategic area ambazo zinasapoti, yani maeneo ya kistratejia ambayo yanasapoti mapigano yaweze kuendelea. Sasa hivi yanahamia kabisa katika upande wa social infrastructure, inahamia zaidi katika upande wa miundombinu ya kijamii. Kwa hivyo tunaweza tukaanza kushuhudia sasa hivi kwamba mashambulizi hata ya Hezbollah pia yakawa yanachukua direction ya tofauti, kwa kuzingatia kwamba Israel hiki walichokifanya maana yake ni kuhama moja kwa moja kutoka katika attack ambazo wanazifanya katika maeneo ya makazi ya watu, kutoka katika attacks ambazo wanazifanya katika maeneo ya center za kambi fulani fulani za kijeshi za jeshi la au kundi la Hezbollah, na kwenda kushambulia katika sehemu za kiuchumi ambazo kama taarifa ya Israel itakuwa ni taarifa ya sawasawa, maana yake ni kwamba watakuwa wamekwenda kuharibu katika sehemu ya backbone ya kiuchumi, katika sehemu ya uti wa mgongo ya kiuchumi ya kundi la Hezbollah, kitu ambacho kwa kuepusha kwamba Israel isiweze kudominate mwenendo huu wa vita kwa kushambulia katika sehemu za kiuchumi, maana yake ni kwamba tunategemea kuna uwezekano mkubwa pia Hezbollah na wenyewe pia wakachupa mipaka katika aina ya mashambulizi yao, yakatoka katika kushambulia katika sehemu ya military strategic areas, katika sehemu ambazo za kimkakati za kijeshi, kwenda katika sehemu ambazo zina athari ya moja kwa moja katika sehemu za kiuchumi. Lakini vile vile leo hii kuna ugeni katika nchi ya Lebanon, ugeni wa Amos Hochstein ambaye actually ni mjumbe kutoka katika nchi ya Marekani, mjumbe wa masuala ya kidiplomasia ambaye amekwenda katika nchi ya Lebanon kwa zaidi ya mara moja kama mwanadiplomasia kujaribu kuresolve au kujaribu kuleta usuluhishi kutokana na shida ambayo imekuwa ikiendelea baina ya Hezbollah na jeshi la IDF. Katika kwenda kwake sasa hivi Amos Hochstein katika nchi ya Lebanon kumekuwa kunaleta tafsiri kubwa, kwanza kabisa ya lengo lake. Maanake sasa hivi hasa anakusudia kwenda kuonana na Nabih Berri. Nabih Berri ambaye ni spika wa bunge wa jeshi wa nchi ya Lebanon.
Nabih Berri anasimama kama ndiyo msemaji wa Hizbullah katika upande wa diplomasia. Ndiyo msemaji wa Hizbullah katika upande wa diplomasia, lakini yeye ndiyo spika wa bunge vile vile wa nchi ya Lebanon. Kwa nini anakuwa ndiyo msemaji wa kundi la Hizbullah? Ni kwa kuzingatia structure ya kikatiba ya nchi ya Hizbullah. Tulizungumza siku za nyuma kwamba Hizbullah, Lebanon maana yake ni nchi ambayo ndani yake yanapatikana makundi mbalimbali. Kutokana na mgawanyiko wa kimakundi ndani ya nchi ya Lebanon ndio umepelekea pia muundo wa kikatiba uwe katika mtindo wa tofauti na nchi zingine. Katika nchi ya Lebanon, rais lazima atoke kwenye jamii ya Wakatoliki kwa kuzingatia kwamba wao wanazingatiwa ni minority, ni wachache katika nchi, lakini ni kikundi ambacho kinakusanya sehemu ya watu. Waziri mkuu lazima atoke katika kundi la Waislamu jamii ya Kisuni, na spika wa bunge lazima atoke katika kundi la Waislamu jamii ya Kishia. Hii ni kuweza kutengeneza composition ya serikali ambayo itakusanya watu wa jamii zote. Sasa kilichopo sasa hivi ni kwamba mpaka sasa hivi Lebanon hakuna rais. Ina maana ni nchi imeingia katika mgogoro mwingine, ukiashiria mbali mgogoro wa kiuchumi ambao ulikuwa nao kwa muda mrefu, sasa hivi imeingia katika mgogoro wa kisiasa kwa maana ya kivita ambao umekuwa unapigana sasa hivi sehemu ya Walebanoni, yani kundi la Hizbullah wamekuwa wakipigana na jeshi la IDF. IDF ni sehemu ya nchi, lakini Hizbullah ni sehemu ya kikundi. Kwa hivyo attack ambazo zinafanywa na IDF maana yake haziathiri tu Hizbullah kama kundi, bali zinaiathiri Lebanoni kama nchi. Kwa hiyo sasa hivi imekuwa kuna pressure ya kwamba uchaguzi unatakiwa ufanyike, achaguliwe rais wa Lebanon, na ni watu watatu ambao hasa wanategemewa kwamba mmoja anatakiwa awe rais. Wa kwanza ni Joseph Aoun. Joseph Aoun ambaye actually ni mkuu wa majeshi wa nchi ya Lebanon, lakini anaungwa mkono hasa na nchi ya Marekani. Lakini vile vile kuna Elias Albisri. Elias Albisri naye ni Mlebanon ambaye anatoka katika jamii ya Wakatoliki, lakini actually yeye anaungwa mkono na Qatar. Na kuna mtu wa tatu ambaye ni Michael Suleiman ambaye alipata kuwa rais wa nchi ya Lebanon kuanzia mwaka 2008 mpaka mwaka 2014. Yeye anaungwa mkono na United Arab Emirates. Lakini ukiangalia uhusiano baina ya Marekani na United Arab Emirates, kwa sababu sasa hivi United Arab Emirates imekuwa kama ndio inasimama ndiyo mshirika, yani strategic partner, ndiyo mshirika wa kimkakati hasa wa Marekani kuliko hata Saudi Arabia, kwa sababu Saudi Arabia siasa zake kidogo zimekuwa wakati mwingine hazieleweki kwa sababu ya siasa ya Muhammad bin Salman. Kwa hivyo sasa hivi Muhammad bin Zayed ambaye ndiyo kiongozi wa United Arab Emirates ndio amekuwa ndio mshirika wa karibu zaidi wa Marekani. Kwa hivyo unapokuwa na Joseph Aoun katika kinyang'anyiro kwamba agombania urais, alafu vile vile akapatikana mtu kama Michael Aoun, Michael Suleiman, maana yake ni kwamba akikosekana Joseph Aoun nafasi yake inaweza ikachukuliwa na Michael Suleiman na ile mkakati ukabaki vile vile katika upande wa kusapoti siasa za watu wa magharibi. Lakini unapopata mtu kama Elias Albisri ambaye yuko katika upande wa Qatar, anapochukua nafasi ya urais, maana yake siasa zake inawezekana zisibezi sana katika upande wa nchi za magharibi. Kwa hivyo safari ya Amos Hochstein kwenda kuonana na Nabih Berri ambaye ni spika wa bunge wa nchi ya Lebanon, maana yake lengo kubwa ni kujaribu kupressurize kwamba uchaguzi ufanyike na rais aweze kupatikana. Lengo la rais kupatikana ni nini? Lengo la rais kupatikana ni kwamba anapopatikana rais aje na msukumo wa kutaka jeshi la Lebanoni ndio liende sehemu ya kusini, kwa sababu mwaka 2016 katika azimio la Umoja wa Mataifa namba 1701 ambalo lilikuwa linataka kuanzia katika mipaka ya Lebanon kwenda mpaka katika sehemu ya Mto Litani, hapa katikati pasio kuna sehemu ya uwekezaji wa kijeshi, lakini imekuwa kinyume chake, ni sehemu ambayo Hizbullah wamejiwekeza, wamefanya uwekezaji mkubwa katika maeneo hayo kwenda mpaka katika sehemu ya Baqa Valley, katika sehemu ya bonde la Baqa. Sasa tunawezaje kuwaondoa Hizbullah huko chini? Namna pekee ya kuwaondoa Hizbullah huko chini ni lazima tulete jeshi la Lebanon ndo lije likae huko chini, pamoja na kwamba ni jeshi ambalo ni dhaifu. Jeshi la Lebanon ndo lije likae huko chini.
Sasa inawezekanaje jeshi la Lebanoni kuja kukaa huku chini badala ya Hizbullah? Maana yake lazima tumpate rais kwanza, rais ambaye anaweza akawa na msukumo wa kulazimisha kwamba lazima jeshi la Lebanon ndio likae kusini, kwa sababu utakapompata rais maana yake anatoka katika kundi la Wakatoliki. Na ukiangalia vile vile mtu kama Najib Mikati ambaye ni spika, waziri mkuu wa nchi ya Lebanon, siasa yake inaweza ikaunganishwa na siasa ya rais anayekuja kuchukua nafasi ya urais katika nchi ya Lebanon, aidha awe ni Joseph Aoun au awe ni Michael Suleiman. Maana yake inawezekana wakakubaliana katika siasa ya kutaka jeshi la Lebanon ndio likae sehemu ya kusini kwa kuzingatia majority itakayopatikana katika sehemu ya bunge. Sasa iwapo jeshi la Lebanon litakuja kukaa katika sehemu ya kusini, maana yake ni kwamba itakuwa ni sehemu ya kuifanya Hizbullah iweze kuparalyze katika sehemu ya kusini. Hizbullah itakapokuwa imeparalyze katika sehemu ya kusini, maana yake Israel itakuwa ina uhuru wa kufanya inachokitaka, kufanya mashambulizi inayoyataka ndani ya Lebanon kama mashambulizi inayoyafanya katika nchi ya Syria, kwa sababu jeshi la Lebanon silaha zake zote inapokea kutoka katika nchi ya Uingereza au katika nchi ya Marekani au katika nchi ya Ufaransa, na silaha ambazo zinaletwa katika nchi ya Lebanon zote zinakuja kwa sharti kwamba hazitakiwi zirushwe kuelekea katika nchi ya Israel. Kwa hivyo mgogoro uliopo sasa hivi ni spika wa bunge wa nchi ya Lebanon Nabih Berri amesema kwamba hatuwezi kujadili chochote kuhusiana na kupatikana kwa rais katika nchi ya Lebanon katika kipindi ambacho Lebanon ipo kwenye vita. Lebanon ipo kwenye mapigano, maana yake Hizbullah wanapigana na IDF. Kwa hiyo katika kipindi kama hichi, maana yake hatuwezi kujadili kwamba nani aje kuwa rais. Mgogoro huu sasa inapokuwa kwamba spika wa bunge amesimamia msimamo huo, maana yake hakuna movement inaweza kupatikana au kufanyika ndani ya bunge ya kusapoti kupatikana kwa rais ambaye anaweza akaja kuleta ushawishi wa jeshi la Lebanon kwenda katika sehemu ya kusini ili kuweza kupelekea kuparalyze kwa kundi la Hizbullah. Hiyo ni pointi ya kwanza. Lakini pointi ya pili, kinachoendelea sasa hivi katika nchi ya Lebanoni katika upande wa siasa zake na pressure ambayo inatoka katika nchi kama za Umoja wa Ulaya, katika nchi za Marekani kwenye kulazimisha kwamba lazima apatikane rais. Hii inaleta tafsiri ya kwamba kwa nini Israeli walifanya mashambulizi ya kukusudia kumuua Hassan Nasrullah. Kwa sababu Hassan Nasrullah alikuwa sio tu kwamba ni kiongozi wa Hizbullah, lakini alikuwa ni strategic figure. Alikuwa ni figure ambayo imesimama kimkakati, na tulisema siku za nyuma kwamba Hassan Nasrullah kwa nafasi yake ndani ya Hizbullah ilikuwa ni kama taasisi unaizungumza, yaani yeye mwenyewe ni taasisi, ni entity, ni taasisi ambayo imesimama, inaweza ikazungumza hoja ambazo zikaleta tafsiri ya tofauti au zikaleta ushawishi ndani ya nchi ya Lebanon na hata nje ya nchi ya Lebanon. Maana yake kutokana na kuwepo kwa Hassan Nasrullah siku za nyuma, ilikuwa hauwezi ukashuhudia discussions za namna hizi zinaendelea ndani ya Lebanon, kwa sababu msimamo wa Hassan Nasrullah ulikuwa ni msimamo ambao unazingatiwa. Na baada ya kufa tu kwa Hassan Nasrullah, inaonekana kuna baadhi ya wanasiasa wengi wamekuwa wakizungumza tofauti na vile walivyokuwa wakizungumza wakati Hassan Nasrullah yupo hai. Kwa hivyo kukosekana kwa mtu kama Hassan Nasrullah ndio inaonekana sasa hivi kuna pressure moja kwa moja inaletwa katika siasa za nchi ya Lebanon. Na kwa kuzingatia kwamba Nabih Berri kiasili ni Mshia ambaye anasimama kama ni mwakilishi wa sehemu ya discussions za kidiplomasia kwa upande wa Hizbullah, ila vile vile kwa kuzingatia ushawishi uliopo wa Hizbullah kutoka katika nchi ya Irani, maana yake tunategemea kwamba msimamo wa Nabih Berri utabaki kwamba ni ule ule, kwamba rais hawezi kuchaguliwa katika kipindi ambacho Lebanon ipo kwenye vita. Na kitendo cha rais kukosekana katika nchi ya Lebanon, tafsiri yake ni kwamba Hizbullah itaendelea kubaki kusini mwa Lebanon, hasa kuanzia katika maeneo ya Mto Litani na wakati mwingine kushuka mpaka maeneo ya mpakani pia mwa Lebanon. Na kukosekana kwa rais katika nchi ya Lebanon na kupatikana kwa jeshi la Hizbullah kuendelea kubaki katika maeneo ya kusini mwa Mto Litani au katika maeneo ya Mto Litani, Tafsiri yake ni kwamba hatuna tunachokitegemea isipokuwa more escalation. Hatuna tunachokitegemea isipokuwa vurugu itaongezeka zaidi, yani mapigano maana yake yataongezeka zaidi, kwa sababu discussion yoyote kuhusiana na swala la amani maana yake hilo litakuwa ni jambo ambalo haliwezekani. Pamoja na kwamba nchi ya Marekani takriban kama wiki moja wiki mbili nyuma, pamekuwa kuna series ya kutoa maelekezo katika nchi ya Israel kuhusiana na eneo la Gaza. Maanake walitoa baadhi ya maelekezo ya kupitia katika barua ambayo iliandikwa kwa Yoav Gallant kumfahamisha ya kwamba Israel inatakiwa iruhusu bidhaa pamoja na huduma mbalimbali ziingie katika nchi ya katika eneo la Gaza. Maelekezo ambayo ukiyatazama kwa upande mmoja mwingine yalikuwa yametolewa na Marekani kwenda katika nchi ya Israel kupitia kwa baadhi ya waziri wake wa ulinzi ya Yoav Gallant, yalikuwa yanakwenda kudhoofisha harakati za Israeli katika sehemu ya Gaza. Cha kwanza walikuwa wametoa maelekezo kwamba waruhusu chakula kiweze kuingia katika njia karibia nne, kuanzia katika Erez kule mashariki, Erez magharibi, kuanzia katika Kerem Shalom na sehemu zingine, lakini vile vile kuruhusu sehemu ya jeshi la Jordan liweze kuingia kwenye kutoa baadhi ya huduma ndani ya Gaza, vile vile kuzuia zile evacuation order, zile amri za watu kuhama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine bila umuhimu wa namna yoyote. Kwa hiyo maelekezo yalikuwa ni mengi na kupunguza pia baadhi ya mashambulizi ambayo yamekuwa yakifanywa na Israel, pamoja na kwamba mashambulizi ya Israel yamehama kutoka katika operation kwenda katika anti-terrorism, maana yake ile kama movie ya kupambana na masuala ya ugaidi, imetoka katika full combat, katika ile combat ya kawaida kama mapigano moja kwa moja kwenda katika upande wa anti-terrorism operation. Kwa hiyo ukiangalia ile series ya maelekezo ambayo ilikuwa yametolewa na Marekani, kana kwamba ilikuwa inaakisi kwamba sasa Israel inaelekea kudhoofishwa kwenye operation yake, na hii ilikuwa ni kabla ya kuuliwa kwa Yahya Sinwar, yule kiongozi wa Hamas. Kana kwamba ilikuwa inaelekea kudhoofisha baadhi ya operation ambazo zinaendelea kule katika upande wa Gaza, jambo ambalo lilikuwa linapelekea kwamba discussion inayoendelea kufanyika au inakusudiwa kufanyika katika upande wa Lebanon ingekuwa ina maana. Lakini ukiangalia muda ambao umetolewa na Rais Biden kuhusiana na kuilazimisha Israeli ibadilishe baadhi ya sera zake katika eneo la Gaza ni muda wa siku 30, muda ambao kuna uwezekano mkubwa hata hiyo administration ya Biden au ule utawala wa Rais Biden usiwepo katika nchi ya Marekani. Kwa hiyo ina maana kana kwamba ilikuwa ni kama geresha kwa upande mmoja mwingine, maanake si jambo moja la kuilazimisha moja kwa moja wala kumlazimisha Benjamin Netanyahu aweze kubadilisha baadhi ya sera zake. Na kwa maana hiyo, maana yake kama hakuna mabadiliko katika upande wa Gaza, tafsiri yake ni kwamba discussion yoyote inayoendelea katika upande wa Lebanoni maana yake inakuwa haina maana, kwa kuzingatia kwamba msimamo ulioshikwa na Nabih Berri, spika wa bunge wa Lebanon, ni kwamba hakuna rais anaweza kuchaguliwa Lebanon kama vita haijasimamishwa katika upande wa Lebanon. Lakini kwa kuzingatia msimamo wa Hizbullah, vita haiwezi kusimama kama vita bado inaendelea katika sehemu ya Gaza. Ina maana calculation ambayo ilikuwa imepigwa kutokana na barua iliyokuwa imeletwa ilikuwa ni kwamba Israel apunguze baadhi ya mashambulizi yake katika sehemu ya Gaza ili kuweza kupave the way, kutoa njia ya sehemu ya discussion ambayo imekusudiwa kufanywa na Amos Hochstein katika siku za mbele. Lakini kwa bahati mbaya Israel kuja kumuua Yahya Sinwar, maana yake ni kwamba Benjamin Netanyahu akawa ameshika mipira yote katika mkono wake, kwamba sasa chochote anachokizungumza kinaonekana kwamba kina logic, hata kama kitakuwa hakina logic. Na msimamo wa Benjamin Netanyahu ni kwamba operation ziendelee hata katika maeneo ya Gaza. Operation zinazoendelea katika maeneo ya Gaza maana yake zinazuia discussion ya namna yoyote inaendelea katika upande wa Lebanon, kwa kuzingatia kwamba msimamo wa Hizbullah ni kwamba vita haiwezi kusimama kama Gaza vita haijasimama. Kwa hivyo maana yake mpaka sasa hivi hali imekuwa ni ya sintofahamu, pamoja na kwamba Amos Hochstein ameingia leo katika nchi ya Lebanon kwenda kuonana na Nabih Berri, lakini Hatutegemei kama patakuwa kuna mabadiliko ya namna yoyote katika mwenendo wa kile kinachoendelea kusini mwa Lebanon, zaidi ya kutegemea kwamba sasa hivi escalation itakuwa zaidi na zaidi, maanake mapigano yatakuwa yanaendelea zaidi na zaidi kutoka katika different fronts, kutoka katika sehemu mbalimbali, maanake kuanzia sehemu ya Lebanon kwenda katika sehemu za mashambulizi yanatoka katika sehemu za Iraki kwenda katika sehemu ya Yemen, mashambulizi yanatoka katika sehemu ya Houthi na kile kinachoendelea kusini mwa Lebanoni na katika sehemu ya Gaza. Ingawa bado tuna nafasi ya kwenda kuangalia, ya kuendelea kuangalia ni kipi ambacho kitakachokuwa kimeletwa na Amos Hochstein katika sehemu ya discussion yake anayokwenda kuonana na Nabih Berri ambaye ni spika wa bunge wa nchi ya Lebanon. Bila shaka bado tuna muda wa kuendelea kuangalia na kuendelea kupeana update kwa kile kinachoendelea katika siasa za Mashariki ya Kati. Jina langu naitwa Maulid Ali Mnukwa, ni kuombe tusahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuendelea kufuatilia update zetu kuhusiana na kile kinachoendelea katika siasa za ulimwengu na hasa sehemu ya Mashariki ya Kati. Nikutakie muda mwema.